Kwingineko, mtazamaji, toleo la 9 la maonyesho ya AgroFood-PlastPack limezinduliwa rasmi jijini Nairobi na litaendelea hadi tarehe 23 mwezi huu wa Agosti. Maonyesho haya yamevutia washiriki wapatao 200 kutoka nchi 20 na wageni wa biashara zaidi ya 10,000. Akifungua maonyesho hayo, Raj Kumar, makamu wa rais wa miradi katika Parason Machinery, amesisitiza umuhimu wa ubunifu, teknolojia na ushirikiano wa kimataifa katika kukuza sekta ya viwanda Afrika. Amesema maonyesho hayo ni jukwaa la ubadilishanaji maarifa, biashara na pia fursa za uwekezaji barani.
It's very unfortunate that as a country, we have very rich resources, especially we are blessed in the agricultural side, yet we have some regions where our people, our own people, sleep hungry. So looking at how they are picking up some of the food items and innovating them to create sustainable products that can be used even in a long-term period, for me that is amazing.
The land we have for tea is fixed. We are not increasing the land space, so we need to increase the value. And I think the chamber has a lot to play in these negotiations, so that when you go to any other country, you encourage that we send already packed tea.